Mimi naitwa Ramadhani Simoni Ruzuba, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngoma, kijiji cha Kasuro, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, ndani ya nchi Tanzania. Kitongoji changu kina kaya 572 chenye idadi ya watu 3072. Kwanza kihistoria, kitongoji hicho ni kipya. Kimesajiliwa rasmi kutambuliwa kisheria toka mwaka 2014 na mimi nimetoka kitongoji mpya kwenye kitongoji hicho. Na ni kweli ukizingatia kwa kuwa kitongoji kipya tayari kina changamoto mbalimbali tu, lakini pia nishukuru serikali na wadau mbalimbali, lakini pia na wananchi kwa ujumla wanaoshiriki shughuli za maendeleo hapo. Tumefanikiwa kuwa na shule katika kitongoji hicho, maana awali hatukuwa na shule. Na nakumbuka kitongoji hicho pia wakazi wa hapo wote ni watu ambao wamehamia humo baada ya kuwa serikali imetangaza toka mwaka 2000 imetangaza watu kuhamia hapo, maana ilikuwa ni pori awali. Na wakati tunahamia hapo, shule ya msingi ilikuwa ni Njia Panda, shule ya msingi Njia Panda katika kijiji cha Wakaremera kwa sasa, kata ya Kasulu hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa watoto ni shida kwenda kupata shule kwa kuwa ilikuwa ni mwendo mrefu kutoka hapo tulipo kufika shule ya msingi, basi tulihamasishana wananchi pamoja na kupitia wadau mbalimbali na tukabahatiwa tukapata mfadhili mmoja ambaye alitufadhili kutujengea madarasa matano ya shule. Pia kupitia nguvu za wananchi na wadau wengine tayari tumeshajenga madarasa mengine mawili ambako kwa sasa tayari tuna madarasa 7 tayari. Shule hiyo sasa tunapozungumza ina miaka 6 tu toka inaanzisha. Kama unavyojua sera ya nchi yetu ni kwamba watoto wote wawe shuleni na hili liko kikatiba, na tayari hapa tunazungumza kuna baadhi ya watu ambao tumewabaini kwenye kitongoji hicho ambao waligoma kabisa au walikataa moja kwa moja kupeleka watoto wao shule kwenye shule hiyo wakidai kwamba imani yao ya dini wao haiwaruhusu. Na hapa tunapozungumza toka jana tarehe 28 tumewakamata watu watano kwenye kitongoji hicho ambao wao kabisa walikataa kata kata kabisa kwamba hawawezi kusajili kwenye shule hiyo watoto wao kwa madai kwamba imani yao ya dini haiwaruhusu. Kikundi hicho cha watu hao wanajiita kwamba wao ni Wasabato Matengenezo. Majina yao ninayo hapa, mmoja na anafahamika kama Karaveri Ibrahimu, na mwingine anaitwa Aleni Ezekia, na mwingine anaitwa Boaz James, na mwingine anaitwa Alex Nkware, na mwingine anaitwa Selemani Petro. Wameshikwa kwenye kituo kimoja cha polisi Kasulu, ambacho ndicho kituo cha chetu kinachotuhudumia katika masuala ya kipolisi hapo kwetu. Yaani wao kabisa yani wanadai kwamba hawawezi kupeleka watoto shule yote ile, hakuna cha shule ya serikali wala shule binafsi, yani shule yote ile, wakidai kwamba sijui kwamba kuna namba. Maana jana wakati nawaita ofisini kuna mahojiano nilifanya nao, wakaniambia kwamba kinachopelekea wao wasifanye hivyo kuandikisha watoto shuleni kwamba kuna namba ambazo sijui zinatumika pale shuleni wakati wa mitihani sijui na kadhalika. Tena wao sasa cha ajabu wala sio kusomesha watoto tu. Hapa tunazungumza tumebaini vitu vingine pia. Wao ni pamoja pia na shughuli hizi kama hizi za mama na mtoto, kama za kliniki kwa mama wajawazito, lakini pia mtoto anapozaliwa kupewa haki yake kama kupima kliniki na kupewa haki zingine kama chanjo na nini. Lakini wao hata hizo hivyo pia hawashiriki. Hawashiriki kwa maana kwamba hata mwanamke akibeba mimba, yani kati ya wake zao maki wote wameoa, mke anaweza kubeba mimba hiyo toka mimba hiyo anaibeba mpaka inazaliwa, hajawahi kwenda kliniki kuipima, na wakati anazaa hata hospitali hawaendagi, hata akiugua hata dawa hawanywi. Yaani dawa za hospitali hizi labda nisijue wanatumia dawa za kienyeji nisijue sasa, lakini habari ndio hiyo. Lakini pia nimeshuhudia hata wakigomea shughuli za kama hizi za kupulizia, lile zoezi la kitaifa la kupulizia dawa ya ukoko kwenye majumba, wao pia hata walituthibitishia kwamba hawawezi kabisa kupuliziwa dawa hizo, wakidai kwamba nayo pia kwamba imani yao haiwaruhusu. Na tulishawahi pia kugoma nao mara nyingi kuhusu hilo, mpaka sasa hivi tunaenda nao namna hiyo. Hata hivyo madai yao wanadai kwamba ndio maana wanakataa kusajili watoto na mambo mengine, kwamba eti katika mahojiano tunayofanya na katika maelezo yao wanadai kwamba kuna namba ambazo wao wanahisi kwamba ni moja ya namba ambazo wamezitaja eti zinapatikana kwenye Biblia, ambazo ni namba 666 ambazo sijui kwamba wanadai kwamba ni za mpinga Kristo, lakini pia wakihusisha vitu vingine kama eti na masuala ya kifrimason. Na hapa tunazungumza hao jamaa wao hata simu hizi simu tunazotumia watu, wao hawawezi kutumia simu hata siku moja. Hata siku moja hawawezi kabisa kutumia simu kuwasiliana na mtu yote yule au na kitu chochote kile katika habari ya simu au mawasiliano mengine pia hawawezi, wakidai kwamba ni vitu ambavyo vina mahusiano na Freemason.
Lakini pia cha kushangaza katika shughuli za ujenzi wa taifa, kwa mfano kama tunapokuwa na shughuli za ujenzi wa taifa, labda shughuli za hapo shuleni hapo hapo na michango mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa shule hapo, wanashiriki tu vizuri shughuli za ujenzi wa taifa tunapokuwa na shughuli hapo shuleni, lakini pia tunapokuwa na michango mbalimbali yanayohusiana na masuala ya shule. Kwa mfano kama sasa hivi tuna kwenye shule hiyo ya kwetu tuna mpango wa kujenga matundu ya vyoo, matundu 7. Hao jamaa hapa tunazungumza kwenye michango tulionayo, maka kila mwananchi kwa sasa kutokana na hilo anachangia shilingi 5,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo hivyo, kuongeza hizo milioni 4 ili tujenge hivyo vyoo. Na tayari wao wamelipa michango tu, michango wanalipa kama kawaida, lakini issue kama hawezi kusomesha watoto. Wao hawana kanisa, badala yake wamekuwa na mikusanyiko wakati wa ibada yao, maki wao ibada zao zinafanyika siku ya Jumamosi. Wanajiita Sabato Matengenezo, wanasali siku ya Jumamosi, na wao hawana kanisa, ila wamekuwa wakitafuta nyumba katika baadhi yao, wanakaa mle wakiendesha shughuli zao za kiitikadi zao hizo. Lakini hilo ndio pia tumelipiga marufuku serikali kwamba mikusanyiko hiyo sio halali, na tumewaambia toka jana wakati wakiwa polisi na OCS wa kituo cha polisi ameagiza serikali ngazi ya kitongoji kwamba wakikusanyika tena popote pale basi wachukuliwe hatua, kwa maana hiyo nayo haikubaliki, kwa maana nchi yetu hii kama basi watu wana dhehebu lao au dini yao, basi lazima watambuliwe ni wapi wanapatikana, ili pia ionekane kwamba wako wazi. Kwa hiyo vikundi hivyo vya namna hiyo, kwa kweli hilo pia tumelipiga marufuku kwamba vikundi hivyo havikubaliki. Kwanza hawana kibali na dhehebu hilo tulivyofuata, I mean na wao hilo wanalodai kwamba ni Sabato Matengenezo, tumefuatilia tukakuta Sabato Matengenezo hakuna ilikosajiliwa katika nchi hii. Yaani Sabato Matengenezo hakuna ilikosajiliwa kabisa, wala hapaonekani, ijapokuwa tuna Sabato hawa ambao wamezoeleka tu wa kawaida, ambao sheria pia inawatambua wapo kwa mujibu wa sheria, ambao wao ni Waadventista wa Sabato, hao wako halali. Lakini hawa wa Sabato Matengenezo tumefuatilia tukagundua kwamba hakuna ambako watambuliwa katika nchi hii ya Tanzania. Kwa jamii ya kitongoji cha Ngoma kwa kweli wao kwanza wamepongeza hatua za serikali za kuwachukulia hatua watu wa namna hiyo. Maana ninaamini Watanzania yani karibia wote wanafahamu kwamba sasa elimu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo jamii hapa kwa kweli wamepongeza serikali katika hatua hizo ambazo walichukua dhidi ya watu kama hao. Ninachokiona nahisi ni kama uelewa mdogo tu, maana sidhani kwamba imani ninaamini kwamba kwa uzoefu tunao wote tuna imani, binadamu dunia hii karibia wote tuna imani, lakini imani kama hizo ni imani potofu tu, wala si kwamba ni imani. Maana sidhani hata kama kuna maandiko ambayo yanaweza kudhibitisha kwamba imani kama hiyo ya kwamba mtu asomeshe mtoto au sijui asishiriki shughuli kama hizo nilivyosema, shughuli za serikali kama za mama na mtoto na kadhalika na mambo mengine. Sijawahi kuona hata maandishi yanayopingana na kitu hicho, nisijue wao hilo wanatoa wapi.